Tuko hapa Iringa kwa ajili ya kufuatilia namna ambavyo upimaji wa magari ya kutoka Zambia, na kwa kweli tunawashukuru wa Zambia, wamecomply, wameitika, magari yanapimwa kwa wingi. Hili ni jambo jema kwa madereva wa Zambia kwa sababu kulikuwa na changamoto, magari hayakuwa na dips kiasi kwamba ilikuwa inapelekea wanapakia mafuta bila kuhakiki. Kwa hiyo kwa kuwa na hizi dipsticks watakuwa wanaweza kuhakiki yale mafuta. Kwa hiyo hili ni jambo jema, niwapongeze ma transporter wa Zambia kwa kuitikia wito uliotolewa na CHAWAMATA. Tunawashukuru sana, lakini tunawashukuru madereva wa Zambia kwa ushirikiano. Tuko pamoja kuhakikisha tunasimamia haki zao kama ambavyo tumekubaliana na wenzetu wa Zambia, kama ambavyo tulitangaza hapo mwanzo kwamba wanatakiwa kuwa wamefanya calibration hadi kufika tarehe 10. Baada ya hapo, kwa kweli hatutapenda mtu yoyote aweze kupakia kwa sababu si rahisi kupakia mafuta wakati hauna sticks za kupima hayo mafuta kuhakikisha wakati unapakia. Kwa hiyo tunashukuru wa Zambia wanatekeleza, upimaji ni mkubwa, lakini kuna changamoto ambayo wanalalamikia kwamba hapa magari yanakuwa ni mengi wakati kule Dar es Salaam amini pale Misugusugu hakuna magari mengi. Kwa hiyo ombi lao wanaomba kwamba haya magari basi yaweze kutawanywa na yaweze kupima pale Dar es Salaam. Labda tumsikie dereva mmoja akieleza changamoto ni nini hapa. Just a voice. You see the camera is here. So labda nimuulize dereva moja hapa ili aweze kutueleza shida ulioko napo. My driver, how are you?
Fine, fine.
Yes, what are the challenge do you face here?
Okay, it's slow here. They are doing four trucks a day. That takes time if you have a lot of trucks.
So, lot of trucks. What do you request now?
They have to do maybe 10 trucks a day. That will really help.
Okay, why you are not using the other site there in Misugusugu?
We are told to do it from here. So we don't- Yes, so we don't know how they arranged, but we are told to do it from here unless they agree that we can do it somewhere.
By who? By the transporters? Okay, kama ambavyo mmemsikia anaeleza kwamba wameambiwa na wamiliki wao wafanye hapa. Sasa kwa kuwa wakala vipimo ni mmoja Tanzania nzima, kwa hiyo sisi kama chama tunashauri pengine hawa waweze kwenda kufanya vipimo wengine kule Misugusugu kwa ajili ya kupunguza hii foleni ya hapa. Asante sana. Nikiripoti hapa kutoka Iringa, katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania.